Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada pili umefika. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, Wizara ya Afya inafanya ipasavyo kusaidia wamama wajawazito?
Kutoa huduma hizi za afya kwa mama wajawazito.
Yep.
Very good. Mara nyingi tunasikia kwamba jamii ikilalamika kwamba huduma za afya sio nzuri kama ipasavyo. Tunasema kwamba saa nyingine wamama wanabidi wanunue gloves zao na vifaa vyao. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia, je, Wizara ya Afya katika haya masuala ya kina mama.
Kwa hali ya Kitanzania sisi katika jamii yetu tunasema kwamba hali hairidhishi.
Utakuta unaenda pale ni mama mjamzito, lakini aidha imefika kipindi cha kujifungua, unaambiwa sijui gloves, sijui uje na sindano, sijui uzi. Wakati tunatangaziwa kabisa wamama wajawazito nini wanatakiwa watibiwe bure.
Lakini ukienda hospitali unaambiwa una shilingi ngapi? Lete hela nikakununulia hivyo vifaa.
Kuna masuala kama mawili ambayo yanatakiwa yaangaliwe. Wizara ya Afya kama Wizara ya Afya unaweza ukailaumu, kumbe haina hiyo bajeti ya kununulia hivyo vitu, au inaweza ikawa inavyo. Swala la pili linakuja, watu wanavificha vile vifaa ili waweze kupata chochote.
Watu wengi
Kwa hiyo kuna mambo hayo mawili vinaweza vikawa vinafichwa ili mtu akija pale, kwa sababu sana shida, wanatumia ule mwanya wa shida yake kuchukua hela.
vinafichwa vifaa.
Na serikali kama serikali ikisema kitu kipo kinaweza kuwa kipo kweli. Matatizo yanaanzia huku chini. Serikali inatakiwa ipite au ifanye uchunguzi kuangalia, je, neno tulilosema linafanyiwa nani utendaji mzuri? Manake walikuwa wamekaa tu wenyewe kule wanasema labda huku vitu vinaenda vizuri, kumbe vinaenda tofauti na vile wanavyotegemea wenyewe.
Tuseme saa nyingine hata na mishahara inachangia, mishahara saa nyingine inachangia sana hivi vitu kutokea, ndio maana hata rushwa saa nyingine inakuwa hivyo, lakini wangelipwa nani vizuri, mishahara mizuri hao madaktari au manesi au waugua au wakunga sijui nini, ingekuwa vizuri, huduma zingetolewa vizuri. Kama mishahara na rushwa ni vitu ambavyo yani vinaendana.
Kwa mtazamo wako, vifaa na huduma hali ikoje mahospitalini?
Na kusema kweli, na hata ninavyoona kwenye vyombo vya habari naona inasikitisha kidogo.
Kwa kweli mimi nadhani wale wataalamu wanaokuwepo kwenye sehemu husika wanatumia nafasi iliyopo, kwa sababu ukishafika pale na matatizo uliokuwa nayo, kitu utakachoambiwa sisi wenyewe unaona ni sahihi, kwa sababu unaweza ukaambiwa vifaa vipo, lakini una 10,000. Ina maana ukitoa ile 10,000 utaratibu unafanyika, na unapokuwa na yule mtu umempeleka pale na ile hali ya nini itakuwaje, unajikuta umekuwa mwepesi, unasahau hata kama vitu unavyo na ulijiandaa mapema.
Anayekwambia hivyo nani sasa?
Wahudumu unaweza ukafika uwezo vitu vipo sasa katika ile hali na wewe mwenyewe na mambo mengine, unakuta mtu labda ndo uzao wa kwanza, haelewi elewi itakuwaje, anaweza akaambiwa labda operation au nini. Kwa hiyo anakuwa kama amevurugwa fulani hivi.
Tujue hivi vifaa vinaongelewa, vifaa ni vifaa ma transformer, unakuja na mijenereta lako, ni vifaa gani?
Na vinakuja kiasi gani?
Kuna sindano special na uzi vile vile, kuna special, kuna pamba unaagizwa lile kubwa, unaweza ukaambiwa mawili, sana sana ni mawili, unaambiwa ndio na nini na nini, utaambiwa mkasi uje nao, utaambiwa ni mkasi special, nadhani kuna mikasi special
Yeah. Cha kufutafuta vitu nini na ku sterilize. Special now.
Ile midogo midogo.
midogo midogo, utaambiwa uje na nini gloves, unaweza uambiwe uje 3 4 mpaka 5.
Pia kama tatu nne.
Mimi niliagiziwa 5, nilikuja na 5.
Sasa na kuna vifaa vingine vyovyote?
Vifaa vingine vyovyote huagizwi vifaa zaidi ya hivyo.
Okay, cost ilikuwa kama shilingi ngapi?
Sindano
Ili tuelewe tu mwanamke wa Kitanzania anahangaika na nini, atuambie Wizara ya Afya waangalie hili swala ili wanavyotuma packages wahesabu, watumie hii kama sample.
ilikuwa ni vile vifaa nadhani ni miaka 6 iliyopita nilitumia shilingi 17,500.
Miaka 6. Kwa hiyo sasa hivi inflation na mambo ongezeko la thamani tuipe labda mpaka 30 labda mara
Mpaka
Ni basi
mbili.
30 imefika.
nilipata bahati.
Wewe bure.
Nilimpeleka mwanangu lakini sikutozwa kitu chochote, bure kabisa.
Wewe si Bikiroboto, walikuogopa Mtanzania, lakini wanaogopa huyu Bikiroboto.
Tena hakuna, ni Mtanzania lakini oniogope nini?
Sasa ukifanya hivi,
Nitafanyaje?
Okay. Sasa changamoto hii tuiangalie hivi, kwa sababu kuna ukiangalia habari madaktari wakubwa wa nchi, watu wa Wizara ya Afya wanasema wanajitahidi na wametangaza hivi karibuni kwamba watajitahidi zaidi vifaa viwe bure kweli, kwa sababu wamejua na imewafikia hii swala kwamba kweli watu wanatozwa. Tunaweza kufika wakati ambapo vikawa bure kweli, na ili tufike tufanyeje dada?
turudi pale pale kuwa serikali iwe inafuatilia sana, sio kutamka tu. Wakitamka wafuatilie na utendaji. Je, wanatekeleza?
Na iwe inazunguka, sio kwamba amefuatilia mwezi huu then akakaa miezi mitatu ndo akafuatilia. Lakini suluhisho ni kwamba wafuatilie kila mara katika hospitali.
Kwa system ya nchi hii kinachosemwa sicho kilichopo. Kwa hiyo we mwananchi kama mwananchi unapaswa tu kujijua we mwenyewe, lakini kusema kwamba kinachotamkwa ndicho kipo, Hapo unapoteza muda tu.
Kwako ilikuwaje?
Na mimi nilikuwa nimejiandaa tu.
Mwenyewe bila kuambiwa na daktari, nesi nini, ukamwandaa mama vizuri, ukanunua vifaa
Najua kwamba yani usiponunua vifaa wewe uwe na hela mfukoni, vifaa vinapatikana pale, wala hauhitaji kununua kutoka wapi, pale pale hospitali
pale pale unapoenda.
Uwe na hela.
vipo, uwe na hela tu, hakuna ambacho hakipo pale.
Kuna duka maalum pale, unaenda dukani.
Hata mle mle ndani ya hospitali kama unayo hela, kila kitu kimo mle ndani. Ndio maana nimesema kwamba
Nesi huyo.
vifaa vinaweza vikawa vipo pale pale, au serikali haina bajeti, inasema tu siasa tu kwamba kitu fulani ni bure, lakini sivyo hivyo. Kwa hiyo kuna mambo hayo mawili, tukiangalia hayo mambo mawili tunaweza tukapata jibu.
Wakati wa kucheka na kuelimika kupitia kwenye kona Bikiroboto imefika. Kuna nini leo kwenye Bibi's Corner?
Dokta. Dokta. Jamani, huyu dokta mbona hatoki ndani? Yaani anataka tufie hapa leo. Eh? Hivi dokta ukuzaliwa eh? Dokta. Si utoke tu humo ndani jamani. Dokta unatomacha kama unashika mtungi wa maji bwana. Dokta, hizi hospitali zina matatizo jamani. Hivi serikali inatuangalia kwa kweli? Tumelundikana hapa watu kibao, alafu dokta mmoja, vyumba hakuna.
Jamani, tunaomba tuongezewe madokta. Madokta niko peke yangu ndani ya zahanati ya kijijini. Angalia mama amepoteza maisha. Tungekuwa wengi tungeweza kumwokoa maisha ya mama huyu. Hata gloves zenyewe sina.
Nimesikia hiyo kauli na mimi nimeshtuka sana. Kama yeye amededi basi na mimi naweza nikafa tu. Ui, hata uchungu umeshanyamaza.
Mama, subiri. Subiri.
Unafikiri ninao tena?
Subiri.
Umekata kweli.
Subiri mama.
Naruhusiwa kwenda nyumbani?
Kwa nini uende nyumbani hali hiyo?
Nitakwenda hospitali nyingine yoyote.
Subiri, nitakuhudumia.
Hapana dokta.
Nitakuhudumia mama.
Tutakufa wawili. Bora mimi nikadedie nyumbani kwangu.
Tumerudi mambo Bikiroboto mmeona sasa mada inaendelea.
Ili tatizo liishe ni watu tu kujipanga na kujua wajibu wao, kwamba ukisikia ni bure ujue sio bure. Lazima umejipanga.
Umesema? Rudia tena.
Nasikia bure.
Bure sio bure.
Ukisikia bure ujue sio bure. Hiyo ni kauli tu watu wanasema, lakini utekelezaji haupo.
Serikali tu iweke kiwango kwamba mama wajawazito wanapoenda pale kifaa kiwe ni shilingi kadhaa, at least iwe shilingi 10,000 au shilingi 5,000, basi ijulikane moja kwamba ni kiasi kadhaa, iweke constant yani, lakini sio bure bure, kwa sababu
Ndio. Nyie mnasema mjini, kuna watu vijijini waishi chini ya $1, hata ukisema 1000 ni issue.
hiyo kweli ipo brother, lakini hiyo kweli ipo brother, lakini kwa vijijini inabidi waangaliwe.
Na huko
Kwa mfano labda mjini unaweza kusema labda sawa, watu wanajiweza kidogo kwa sababu ya shughuli za hapa na pale, lakini kwa vijijini waangaliwe sana, kwa sababu hata ukiangalia vijijini dispensary ni chache, hospitali ni chache. Kwa hiyo kwa vijijini kupeleka madawa serikali ni rahisi. Serikali ina magari mengi sana ya serikali. Kwa hiyo kwa vijijini hospitali zinahesabika. Unaona? Kwa hiyo wajitahidi.
Watanzania wameongea hizi mada za leo bibi za kijamii jamii kama hii ya pili ya kiafya. Naamini kwamba wadau wa Wizara ya Afya na Rais wamesikia kwamba tatizo lipo, mnasema ni bure, lakini watu wanaonyesha mifano mingi kwenye kipindi cha Minibuzz wakitoa hoja kwamba vitu sio bure. Kwa hiyo nadhani kuwe na ukaguzi. Mimi nadhani wakiwa na ma agent, yani anakuwa ni amevaa kama nguo za kawaida au mama na kama mjamzito anaweka hata mto, anakuja pale kuchunguza, je, hali ikoje, alafu mtajua hali ilivyo na kufanya maamuzi sahihi, si ndio bibi?
Ni kweli kabisa. Watanzania waliokuwa ndani ya minibus wameiomba serikali, wameomba jamii, wameomba hata wahudumu pia. Jamani, hii tabia kama ipo basi isiwepo sasa hivi, wasaidiwe. Kama bure iwe bure kweli.
Alright, tumefika mwisho wa kipindi cha Minibuzz. Pia tuonane kwenye social media kama Facebook, YouTube na Twitter, uelewe harakati hizi kwa undani zaidi. Uwe friend wetu kwenye Facebook, tupe mada unataka tuongelee nini, tuandikie email na upita hapo chini kitu gani muhimu kwako, na sisi kama kipindi cha wananchi tuta organize na kufanya research na kuleta kwenu. Kwa leo tumemaliza, tunasema Minibuzz, toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.